Jambo na karibu Kifagio News. Kiongozi wa ODM Raila Odinga anataka serikali ya kitaifa kugatua elimu hadi kiwango cha shule za sekondari. Anasema serikali za kaunti sasa zimekomaa vya kutosha kushughulikia majukumu zaidi. Hata hivyo, pamoja na wito huo wa kuongeza majukumu, bado kuna changamoto kubwa ya ufisadi inayotafuna rasilimali zilizopo katika ugatuzi. Raila, akihutubia mkutano wa tisa wa ugatuzi, alisisitiza kuwa ni wakati wa kuvunja mzunguko wa kusimamia shule kutoka mbali Nairobi.
We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a Minister of Education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. It's a shame.
Alisema haoni mantiki kwa waziri wa elimu kusafiri hadi Marsabit au Garissa kukagua miundombinu ya shule, jambo ambalo linapaswa kushughulikiwa na serikali za kaunti. Pamoja na kuunga mkono kaunti kupewa majukumu zaidi, alikiri kuwa rasilimali hazitumiki ipasavyo, akitaja kuwa kuna miradi yenye thamani ya takribani shilingi bilioni 20 iliyotelekezwa au kupuuzwa katika kaunti 33. Alipendekeza pia kuwa fedha za MGCDF ziwe chini ya usimamizi wa magavana badala ya wabunge, na akaeleza kuwa jukumu la kuisimamia serikali ya kaunti ni la mabunge ya kaunti, si la seneti. Raila aliongeza kuwa gavana anayemaliza mihula miwili anapaswa kustahiki pensheni moja kwa moja kama ilivyo kwa wabunge, akisema taifa halipaswi kujivunia viongozi waliotumikia kwa muda huo bila stahiki ya malipo ya uzeeni.